Day,
Kama vile ba adorateur wetu walituongoza,
as the praise and worship team led us into the presence, surely I have seen the hand of God.
kweli nimeona mkono wa Mungu. Juu ilikuwa maombi yangu ya siku ya leo
It was my prayer for today,
na ilikuwa ujumbe wetu wa siku ya leo. Amene.
and it is our message for the day today.
Gisi ya kumwabudu Mungu wetu.
The way we worship our God.
Tunajua mdunia gisi wanadamu wanakuwaka.
We know the way the world is.
Ukapenda mwanadamu akupatie kitu yake, mwambie tu aksanti.
When you want people to give you more, you tell them thank you.
Ukaambia mwanadamu aksanti,
When we tell people thank you,
anaweza kupatia hata na viatu yuko anavala. Amen.
sometimes they can even give you shoes off of their feet.
Batu ya Bukavu ndio wanajua kitu mwana nataka kusema.
There are people in Bukavu who know.
Bai kulikuwaka bapadiri balikuwaka na sasa na shamba ya mapera.
There were Padiri, the Padres.
Bapadiri yeah. Balikuwaka na shamba kabisa ka jardin ka mapera.
They had a very good garden.
So banatoto wa masomo sasa wanapita pale wanaona mapera.
And when the children go back from school, they see these guavas.
So bakafika, padiri tupatie mapera.
And they say, "Padre, give us the guavas."
Padiri anasema mwende mchume.
The Padre says, "Go and take some."
Batoto wanachuma mbili mbili wanakiambia padiri aksanti.
They take two each and they come to say thank you.
So ujiulize tena, padiri anasema watoto wiko na adabu, mwende mchume tena.
And then he says, "Oh, these kids are very respectful. Go and get some more."
Batoto wanaenda wanachuma wanarudia padiri aksanti.
And they go take some more and they come back tell him, "Thank you."
Shamba ya mapera ikaisha.
And the whole farm ran out of guavas.
Sasa wanarudia anambia padiri aksanti.
And when they came back for the last time and they say thank you,
Padiri anasema mwende mchume, watoto wanasema mapera ilishaisha padiri.
and then he says, "Oh, go back, get some more." And then they say, "It's all done."
Njoo watoto wa Bukavu wanakuwa wanasema aseme aksanti ilimaliza matunda ya padiri.
And that's why in Bukavu they say, "Thank you, finished or cleaned off the farm of the Padre."
Na kuko watu wengine Mukongo,
And there are people in Congo.
Bakongole wanajua kutapa Mungu, amene.
Congolese, they know how to praise people.
Batu yote wanaombaka Mungu na wanakuwa na sifu Mungu.
Now, there are people who praise and worship God.
Lakini ya Kongomani inapita.
But Congolese, they go way beyond.
Sijui kama mlishafata Mkongole seko na iko naomba, iko na abudu, iko na shukuru Mungu. Sijui kama mlishafata.
I don't know if you've paid attention when a Congolese prays.
Mkongole seko naomba Mungu.
When a Congolese prays God, is praying to God,
Samuel mimi nakuwa nasema na kama Kongo ingali naishi na ingali nashimama mpaka leo ni juu ya maabudu na masifa za Bakongole wanakuwa namrudishia.
and I say if Congo is still standing today, it is because of those praise and worship that people of God give to God.
Juu ndugu yangu Kongo haingi pashwaka kuishi kumapito yenye napitia.
Because of the things that have been going on in Congo, Congo shouldn't be in existence.
Kongo haingiwezaka kuresiste.
It shouldn't be there.
Lakini juu ya nguvu za Mungu,
But because of the power of God,
juu ya gisi Kongole anakuwa na msifu Mungu.
but because of the way a Congolese person knows how to praise and worship God.
Kwani kuonesha gisi Kongole anakuwa naomba Mungu.
Let me show you how Congolese worship God.
Mungu uko ya mokolo. Basha Mungu ya mokolo.
Oh God, you are a big brother.
Oh, Mungu uko mwema.
Oh God, you are good.
Mungu njo pomba ya familia yangu.
Oh God, you are the bounce of my family.
Akishasema Mungu iko shefu wa familia, yeye njo pomba wa familia yake. Sangapi Mungu atashuka na kutenda?
You are the king of my family. You are the bouncer. You're the protector. When shouldn't God come and protect?
Mungu akishasikia vile anashukisha tu neema yake, anasema aba watu wanaenda nisifu, acha tu nishukishe neema.
And when God sees and hears that, he said, "Let me pour my grace on my people."
Njo vile ndugu yangu tuko na ile roho ya kukuwa na shukuru Mungu, tunamsifu na tunamtapa.
So we should have a heart that is grateful and a heart full of praise for God.
Na Kongole anatosha mtu franga mumufuko, hata haukukuwa nao utampatia.
And a Congolese person will make you give them money even if you did not have any.
Anaweza tu ana Yannick anatokea kula sehemu napasha kula franga za Yannick.
They will just see you and they made a plan that I'm going to get some money from this person.
Hey, Yannick!
They say, "Hey, Yannick.
Mikiliste, Americain, anavala Gucci, anavala Yamamoto, anavala Rolex.
Hey, Mikiliste, American. Oh, look at the Gucci you are wearing. Oh, you are wearing such and such. Look at the Rolex.
Hakuna sawa yeye Yannick.
There is nobody like you.
Mwele building yote uko wepeke inike.
Oh, you do well."
Kisha namaliza naambia aseme, mokate, mokate, mokate vie.
And they say, "Now give me some bread."
Mtu Kutapa vile utakosa tena kumpatia.
When a person, after they have praised you like that, you must give them something.
Uniambie tu mtu ashamaliza kukutapa yapata pale kama utaweza muima yeye.
After they finish to praise you like that,
Itakuwa nguvu uweze kumfungia roho mtu maisha kukusifu, anakutapa, anakuambia maneno zote za mzuri.
now you are going to be open to give them whatever you have.
Kuko ingine hadisi.
There is another
Leo tukwenda na mahadisi juu ifo usikie sana juu uweze kujua nini njo tuko tunaenda hapo.
story because you have to hear it before we get to where we want to.
Bebalisomaka zamani wanajua, wa generation yangu wanajua ile ni recitation ya masomo.
To those who went to school, they know this poem we used to learn.
Balikuwa naita le corbeau et le renard.
Is a crow and a rabbit.
Kunguru na sungura. Kunguru na sungura.
It's a crow and a rabbit.
So, siku moya sungura iko napita.
You know, there was a day there was a rabbit passing by.
Unajua sungura pandake yule ya muti, si vile?
You know, a rabbit cannot climb a tree.
Iko natembea na alikuwa na njala sana.
This rabbit is walking but very hungry.
Akafika chini ya mti akaangalia yule akaona kibombobombo iko na nyama iko nakula.
And as he was walking by the tree, he looks up, this rabbit sees a crow with a piece of meat.
Akaikala akasema, nitafanya juu nipate ile nyama yule bwana iko nakula.
Says, I will do whatever I can to make sure I get that piece of meat.
Akaraisonner, akawaza, akasema inafaa nikule kwa ile nyama.
Now the rabbit said, I must have that food.
Akaanza, bwana wangu kunguru.
Now the rabbit started praising. Hyena?
Rabbit.
Oh, okay.
Sungura. Renard. So Kiswahili ilikuwa ni kunguru na sungura.
Oh, hyena. Okay.
So akaanza, bwana wangu,
So the hyena says, oh, my Lord.
mbona uko wa mzuri?
Says, oh, you are beautiful.
Sauti yako inapendezaka masikio ya kila mtu wanasikiaka.
And then he said, your sound is very beautiful to any ear that hears it.
Na rangi ya mwili yako inapendezaka, ujiulize tu noir na blanc, mweusi na mweupe.
He says, look how beautiful you are, black and white.
Uko wakiana kushindia mandege zote ziko angani.
You are saying you are the most beautiful bird than any other bird in the air.
Akamutapa, akamutapa, akamutapa.
And then the hyena praised the crow.
Sasa kibombobombo alisikia vile.
And the crow was very, when they heard that,
Akasema kumbe nakuwaka wa mzuri.
he thought, oh, so I am very beautiful.
Kumbe sauti yangu inapendezaka banadamu.
He says, oh, my voice really pleases people.
Akasema acha sasa nifungule juu nimuimbie huyu mwenye iko ananitapa.
He says, let me open my mouth and sing so that way they can hear my beautiful voice.
Unajua nilifuatilia pale.
You know what happened?
Hey, kibombobombo kafungula kinywa nyama ikaanguka.
You know, as the crow opened its mouth to sing, the piece of meat that was in its mouth fell down.
Jinsi ilikuwa mpango wa sungura akule kwa ile nyama,
You know, and the way the hyena was trying to eat the meat,
akadaka nyama,
caught the meat in the middle of the air and walked away.
akaenda, kibombobombo akabaki iko naimba.
And the crow stayed there singing.
Mwenye alifaidika ni nani?
Now, who is benefiting from that situation?
Ule mwenye alikuwa anasifu.
It is the crow.
So ndugu yangu, nitaka kukuomba tu asubuhi ya leo kuwa unajua kumtapa Mungu wako.
I mean, it's the hyena. So that's why I'm asking you to know, to learn how to worship your God.
Mungu akwake yake anajua, akwenda maconditions za mingi kila siku mimi nasema.
Because God doesn't have many conditions.
Condition ya Mungu inakuwa tu ni ujishushe, umusifu na vinaishia pale.
His condition is that we will praise and worship him, and that's it.
Yeye hata kwambia sasa uende ucheze mgulu moya, a a.
You know, he won't say, oh, God, do such and such.
Hata kwambia sema wewe uende unawe usiku katikati ya masanga njia ya roundabout, hapana.
Oh, go take bath in the middle of in the junction of the road.
Anakwambia tu utii na ufate.
He says you just have to hear and obey.
Kutii na kufuata yeye peke inatosha kwa Mungu.
We have to hear and obey.
Vile vinafata ni mapenzi yake.
And everything else comes after.
So siku ya leo ilikuwa ni siku ya kurudisha shukrani.
So for today is a day where we give thanks.
Unaka hii Amerika inakuwa mwingine ya mawazo ya mavision.
You know, can you repeat?
Amerika ni nchi ya vision.
American is a country that it needs people of vision.
Hapo panakuwa na vision ya Biblia.
You know, they have a vision from the Bible.
Hata vitu vingine vikageuka, lakini biko na njia na mwenendo ya Biblia.
You know, even other things change, but they have the ways and the visions of the Bible.
Kwenye baliwazaka tu watie siku ya kusifu Mungu, siku ya kurudisha shukrani hata kwa wanadamu, ile ni mawazo ya Mungu.
And even those who made a day for Thanksgiving.
So tutaenda kuangalia mu Biblia batu walibadilishaka mawazo ya Mungu na bakabadilisha maisha yao kupitia tu kusema aksanti na kumwabudu Mungu.
So we are going to see in the Bible the people who had Hearts full of thanksgiving, and that they were blessed because of that.
Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, jiko mwema sana.
I thank the Lord for today because He is good.
Juu yote ilipita mbele, adoration yote ilikuwa kabisa ni ndani ya plani na ndani ya mapenzi ya Mungu ya siku ya leo.
Because everything that will pass, it was the plan of God.
Gisi waliongoza maabudu, waliongoza sifa.
The way they worship, all of it, the way they praise,
Ile ndio picha yenye Mungu anapendaka kanisa ikuwe nayo kila siku.
it is an image or the exemplary of what we're supposed to be before the Lord.
Juu wakati yenye unakuwa huko unaambia Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe.
Because when we tell God, give me, give me, give me.
Mungu nisamee, Mungu nisamee, watoto yangu wahurumie, Mungu mazambi makosa inakuwaka.
Oh God, forgive me, forgive me, my children, my sins, forgive me, God.
Ile yote haifaidishake Mungu hata na kitu moja. Amen.
All of that does not benefit God.
Nikizani tunaitikiana na nyie, ile haikuwaki hata kufaida ya Mungu hata kidogo.
That does not benefit God at all.
Juu sasa utaambia Mungu nipe Bwana na kubariki, wewe utafaidika shonjo unapata Bwana.
Because when you pray to God and He blesses you, it is you who is getting blessed.
Mungu niponyeshe, Mungu anakuponyesha wewe, wewe ndio unafaidika.
Oh God, heal me, and He heals you. You are the one who's getting healed.
Mungu watoto yangu wageuke babadilike, ni wewe ndio watoto wako faida yako.
Oh God, I want my children to change and behave. It is your children.
Lakini saa yenyewe utakuya mbele ya Mungu.
But when we come before the Lord,
Haleluya. Sasa utapiga magoti yako hata ya roho hata magoti ya kimwili.
when we kneel down before the Lord on our knees and our spirit,
Wakati utaanza kumwambia Mungu unastahili.
when we tell God, oh God, you are worthy.
Hakuna sawa na wewe duniani, mbinguni, hata na chini ya dunia.
There is no one like you on earth, heaven, even in this over the world.
Hakuna anayelinganishwa na wewe, hakuna anayefananishwa na wewe, uko peke yako inike.
There is nobody, nobody can be compared to you. You are the only one.
Hakuna kile kinaweza kushimama pa nafasi yako, Mungu uko peke yako.
There is nothing that can stand in your place.
Mungu tunakuinua juu, uko Mungu wa uponyaji, Mungu wa ushindi, Mungu wa ukombozi.
Oh God, we lift you up because you are a victorious God. You are a great God.
Kumbuka Mungu njoo uko unasifu.
Because this is a time when you are praising.
Ule ni Mungu wa mbinguni, njoo uko unaabudu, njoo uko unaambia.
This is the God that you are worshiping and you are talking to.
Hata ukumwambia Mungu mimi nakubariki juu ulinipatia, unaambia tu Mungu asante, hata siyapata nitapata kesho, wala sitapata nitakushukuru tu.
Even when you have nothing yet, when you feel like I have nothing to be grateful for, but you still say, thank you, God.
Mimi namshukuru Mungu juu ya last week tena jinsi Joseph alitufundisha mtumishi wa Mungu.
Oh, I also thank the Lord for a servant of God, Joseph, who taught us last week about the Word of God.
Alisema kama Mungu anakupatia wala akupatie, ungali utampenda Mungu wako jinsi unapaswa kumpenda.
He says our faith shouldn't be based on whether God does something or not.
Gisi Mungu unasikiaka Mungu ni Mungu wa vita, ni Mungu wa uponyaji, ni Mungu wa kubariki, lakini we hauvioni, ungali utaendelea kweli kumwabudu ule Mungu?
When we hear our God is victorious, is glorious God, will you still be worship Him?
Utaweza kweli kuendelea kumsifu ule Mungu?
Will you worship Him even when He doesn't answer accordingly to your need?
Ile ilikuwa ni swali kweli ilinigusa, nasema kweli watu wengine wanakuwa siku wanapata njoo wanafurahi, siku wanakosa wanakuwa maadui ya Mungu.
And this was a prayer that really touched my heart.
So wewe unakuwa kama Mungu anakujibia kweli njoo unakuwa rafiki yake, wala wakati yote unakuwa tu rafiki wa Mungu.
So are you only the friend of God only because He answers you or otherwise?
So siku ya leo tutaenda kuona watu walibadilisha maisha yao juu ya kumsifu tu Mungu, kumrudishia shukrani.
So therefore we shall see the people who were changed by God because of hearts full of gratitude.
Balijiangalia bakasema Mungu wetu njoo anastahili, njoo ni sisi tunaweza kuwa hivi na Mungu wetu yuko hivi.
Now they said, oh, our God is worth because of such and such.
Tutaenda soma ndani ya kitabu ya Genese 4 mstari wa 4.
Now we are going to read from the book of Genesis chapter 4 verse 4.
Ule ndio mtu wa kwanza mdunia mwenye alipana shukrani kwa Mungu.
This is the first person who gave thanksgiving to the Lord.
So kichwa yetu ya siku ya leo ni kurudishia Mungu shukrani.
Now our title for today is to give thanks to the Lord.
Mwanzo 4:4.
Genesis chapter 1, chapter 4, verse 4. I'm going to read from the book of Genesis chapter 4, verse 4. Whoever who has a Swahili Bible, if you can read it for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 4.
Let us read from the book of Genesis chapter 4 verse 4.
Inasema hivi:
And the Bible says,
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, yaani Bwana akamkubali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Amen.
Amen.
Hapa ni bandugu Kaini na Abel,
This is Cain and Abel.
balizaliwa na Adamu na Hawa.
Their parents are Adam and Eve.
Wakati walikomala, kila mtu akafanya maisha yake.
And they grew up, they started doing whatever interested them.
Kaini mkubwa akapenda kwenda kulima mashamba, jua alikuwa anapenda saa zingine kazi ya shamba ya kulima.
Now Cain was interested on the ground and farming.
Na Abel ngambo yake akasema na mimi ndaanza chunga yangu mangombe na mambuzi na makondolo na masungura.
And Abel was interested in livestock, animals, cows, goats, sheep.
Siku moya balisikia tu peke ikawapanda ndani ya roho batolee Mungu sadaka. Amen.
But there's a day where they came to give offerings to the Lord.
Kaini mkubwa akatoa sadaka yenye alikuwa nayo. Biblia haiseme kama ilikuwa ni ya kwanza, ni ya pili wala ni ya tatu. Alitoa tu sadaka ya mimea ya mshamba yake, hakufanya mbaya.
Now Cain gave his,
So Abel naye kungambo yake
and Abel on his side.
akaona akasema, Mungu ni mkubwa, Mungu alinipatia bazazi, Mungu ananikomalisha, Mungu ananipatia mafugo iko na komala, nitaweza mrudishia nini?
And Abel thought about it. God has done so many things for me in my life, and everything that I do has been blessed. What shall I give unto the Lord?
Nini mimi naweza mrudishia ule Mungu mwenye alinitosha Afrika na nifikisha Amerika, mtu mwenye sina hata sikuwa siafika hata Kinshasa ndio kapitali ya nchi yangu.
What is it that I should give to the Lord? For example, I haven't been even in Kinshasa, the capital of my country.
Nilikuwa kata naingia kanjo mu mabisi kama ndaenda make kutoka hapa na kwangu na Sun City, lakini manjia zote nilikuwa natembea tu na migulu.
I used to go on foot everywhere back home. I didn't even have a car.
Ule Mungu ananipatia magari, ananipatia nyumba, ananipatia watoto, ananipatia bayukulu, ananipatia bakazana, ananipatia babu. Donc Mungu ananifanyia vitu vya mingi.
And God has blessed me, has given me children, has given me grandchildren, He's given me a place to stay, a car to drive. He has given me so much.
Kisha Abel akasema Mungu kimi naweza mupatie ni ile matukio yangu, ma premise yangu, ile uzao ya kwanza ya mimea, ya manyama zangu.
And Abel says, I am going to give everything that is the first fruit of everything that I have.
Wakati tu alichoma ile mafuta ya nyama yake ya uzao ya kwanza ikapanda mbinguni.
And when he burnt as offering or sacrifice whatever he gave.
Ujiulize, Mungu akasikia harufu ya sadaka ya action de grace ya thanksgiving ya Abel.
And God had the smell of offering from Abel.
Haikukuwa juu ilikuwa tu ni nyama ndio Mungu alipenda, lakini aliona jinsi Abel anamheshimia.
And it was not because of the smell of good barbecue.
Aliona jinsi Abel anampatia matukio ya kwanza yake.
No, it was a smell of a good heart that is given from the best things.
Juu ile mimea ni kizani unaweza tia pale na kesho inakuwa ishaharibika, lakini akaangalia enyewe ya lazima sana ni ile kitoto kia kwanza kabisa kia nyama yangu za mafugo yangu.
And God saw that it is because he gave from the first of the best of what he had.
Biblia nasema kama Mungu alilipisha kisasi ya Abel, akalipisha Kaini juu aliona huyu anaua mtu mwenye aliniabudu na ananiheshimia na shukrani zake.
And even when Cain rose against his brother and killed him, God revenged him because he knew he had killed an innocent person.
Ile ilikuwa ni matukio ya action de grace yenye Abel alifanya, alitolea Mungu wake.
This was as a result of the things that Abel did for his God.
Kumbuka ndugu yangu, ile matukio ya sadaka yenye unampatia Mungu inafungulaka manjia, inakuchunga, inakulinda, inachunga jamaa yako, inatufanyaka vitu vya kabambi vyenye hatuwezi tukaona na macho ya mwanadamu.
Now remember the things that when we give from the best of what we have, Those offerings and the things or the effects of those offerings that we give to our God.
Zinakwaka zinatupigania. Mungu anakwaka yepeka na play revenge yetu, anatupigania kisasi yenye anaenda kutulipishia si hatujuake.
These offerings does so much. It protects, it brings blessings from the Lord in many different ways that you cannot even understand.
So Mungu anakwaka anatupigania kufatana na roho zetu gisi zinamutolea action de grace mbele yake.
So therefore, God blesses and fights for us according to how we are grateful for Him.
Mungu alimpigania Abel, akamutetea, akamulipishia kisasi juu ya ule kujitolea yenye Abel alimpatia na roho yote.
God revenged because of the blood of Abel, because of the things that Abel did.
Na mtu wa pili mwingine mwenye alimtolea Mungu shukrani na ikagusa roho ya Mungu ilikuwa ni Noa.
And another person who did such thing, who touched the heart of God because of their offerings, was Noah.
Noa iko mu Genese, kitabu ya Mwanzo, sura yake ya 8 na mstari wa 12.
That is from the book of Genesis chapter 8, verse 22.
Ilikuwa ni hadithi gisi Noa alishatoka ndani ya safina.
Now this was after the storm had passed.
Vitu vyote vilishaisha, alishatoka nje, alishaona budongo na kauka.
And now the ground is dried and everything have come to pass.
Mwanzo 8:12. Yo Noa akaangalia akasema, nini mimi naweza mupatia Mungu wangu? Noa akaangalia nini mimi naweza mpatia Mungu kuniokoa na hii deluge ya mai.
Oh, so Noah looked and wondered, what shall I give back to my Lord for his protection?
Juu aliingiaka mule musafina, aliingiaka na manyama za zenye ziko pure na zenye zilikuwa impure.
Because he went in the ark and he had all sorts of animals.
Juu kuko nyama zenye zilikuwa zilishachafuka, zilikuwa ziliharibikiwa na ile zambi za batoto ya Sodoma na Gomoro. So ile zambi ilikuwa iliingia na kumanyama zingine zenye hazikukuwa ziko pure.
And there were all sorts of animals, what you would call pure animals and impure.
So wakati yenye alitaka kutolea Mungu sadaka akasema siwezi mpatia Mungu zile zenye zilishalainiwa.
And he says, I will give God from the pure animals.
So wakati Noa alimtolea Mungu sadaka, sikia gisi Mungu alisema kwa ajili ya Noa, Mungu akaleta akapana promesse. Baba yetu tusome.
Tusome katika
And this is what happened after Noah had given his offering.
kitabu cha Mwanzo sura yake ya 8 na kuanzia mstari wa 22. Taendelea. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tunaendelea.
So ndio mwisho ile. Oh, ndio mwisho wake. Mungu alilapa hatafanyaka tena kitu kupitia Noa sadaka yake.
And God says, I will not punish the world with water.
Dunia haitakuwa tena inaharibika juu ya sadaka za Noa.
I won't flood the world again because of your offering.
Alituokoa juu ya sadaka zake.
And there was that offering which was the cause.
So mie na wewe ndugu yangu tunapaswa kuwa tunaokoa jamaa zetu.
So therefore, through our actions, we can also save our families.
Kama tunajitia kukuwa naokoa jamaa zetu ni kwa kupitia sadaka, kupitia roho zetu kuzitoa mbele ya Mungu.
Sometimes it's through our offerings that God protects our families.
So ndio maana nilitaka mata hii opportunity hii wakati
And that's why I would love to grab this opportunity
niende niseme asante kwa baba yetu kutuchagua kama vile wasimamizi wa wamama.
to say thank you to our Father to choose us as the leaders of the mothers programs.
Tulijikaza gisi sawa wanadamu.
We did our best as human beings.
Bamama tulifanya gisi yetu yote, si vile bamama.
We did what we could.
Ba mingi mimi najua biko, lakini si wenye tuko hapa tuna representer bamama wote.
I know that there are many of us who are not here, but those of us who are here, we represent others.
Mupigi bamama mikono wandugu.
Let us give a hand of applause for the mothers.
Nikizani bamama walitumika kazi nguvu sana, kazi mingi sana kuzidia departement zingine zote. Amen.
I think mothers have worked so hard in this church than every other department.
Bamama kweli Mungu ababariki, ababariki, ababariki tena ababariki.
God bless our mothers even more and more.
Mbona amufurahia hata baraka zenu?
Why aren't you rejoicing?
Wamama. Benye mulifanya, muligusa Roho ya pasta, haikukuwa roho ya bachungaji, ilikuwa ni roho ya Mungu.
You touched the heart of God when you did what you did.
Hii kitendo mlikuwa mnamfanyia kila siku Mungu, kutoa, kutembeleana, kufanya gisi, kuangaliana, ni matendo yenye mlikuwa mnatoa juu ya majamaa zenu na watoto yenu mpaka na kizazi ya 10.
When you did what you did, it was because of your heart of giving, and it is because of that action your generations are going to be blessed.
Haikukuwa sasa mlikuwa na nguvu wala mlikuwa na vya mingi, lakini mlikuwa na ile roho ya kupenda jamaa, ya kupenda taifa, ya kupenda Mungu wenu.
It's not because you are way stronger than anybody else, no, because you have a heart to do so.
Tunawapenda sana, tunawashukuru. Tuendelee kukamatana mkono wa mama, tusonge mbele. Amen.
We love you so much, and I keep encouraging you to work hard even more.
So tutaenda kusoma neno ya passage ya mwisho
And we are also going to read from the last passage
yenye inatuonesha mtu mwenye alikuwa sawa na mie na weye.
that shows a person that was like you and I.
Alikuwa mtu mubaya sana,
That was a very bad person.
lakini juu ya sadaka yake
But because of this man's offering,
Biblia inamutaya mpaka leo bangali wanasema jina yake.
the Bible still mentions the name of this person.
Juu ya kutoa sadaka ya ndani ya roho.
Because of that offering that came from heart.
Alikuwa ni mwanamke ndani ya Luka
This was a lady from the book of Luke.
chapitre yake ya 7
From the book of Luke chapter 7,
37 mpaka 50. Ni mrefu kidogo, lakini tuko tunasoma mingi juu tuelewe na tuko tunasikia.
from verse 37 to verse 50.
Asante baba yetu kutusomea.
And those who have Swahili, if you can read it for us, please.
Luka
7 37 mpaka 50.
7:35 na kushuka chini.
Yes.
37.
37.
Okay. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
We will read in the name of Jesus.
Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo, alileta chupa ya marimari yenye marangu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marangu. Basi yule Mfarisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni mama gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuja na wadeni wawili, mmoja amuya dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Sorry. Atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehewe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Amen.
Tushangilie neno la Bwana.
Let us give a hand of applause for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nampenda Yesu sana.
I love Jesus.
Nampenda Yesu kweli.
I love Jesus very much.
Yesu alikuyaka njoo Confondre akili ya banadamu.
He came to confuse the minds of people.
Unaweza jiuliza, sie wote tunakuwa watenda zambi, njo vile Biblia nasema tuko watenda zambi.
And as you can imagine, we are all called sinners.
Biblia nasema hakuna hata umoja mtakatifu, sie wote tuko na zambi tofauti.
There is not even one person who's holy. All of us have sinned.
Lakini huyu mwanamke kisi walimuonea,
But the way they undermined this lady,
bakasema ye njo mtenda zambi, maana ye zambi yake wakasema pécheresse, maana yeye alikuwa na zambi ya mingi kuzidia watu wote.
now they were saying, oh, she's worst of them all.
Zambi za kila mtu hawakuwa naziona tena juu ya zambi ya mwanamke.
Others were seeing themselves as if they were holy because this lady they were assuming was very bad.
Maana inaonekana watu wengine wote walikuwa wanafanya zambi, lakini ya huyu bibi kila mtu alikuwa akapita tu anasema ananuka zambi, maisha yake yote ilikuwa ni zambi.
Everybody was thinking that, oh, she's worse. She even smells like sin.
Zambi zake zenye sijui kama walikuwa wanazipima mu modèle gani juu waoneshe ukubwa wa zambi yake.
I don't know what she was doing for her to be considered the worst of worst.
Lakini nampenda Yesu sana, juu anasema mwenye na zambi za mingi ndio wanasameaka mingi na ndio wanakuwa na shukuru mingi.
But I love Jesus because as he says, the one who for whom the most has been forgiven is the one who loves the most.
Wakati yenyewe walitafutaka kumupiga majiwe kule, Yesu akamsemea, akamtetea.
When they decided, when they were about to stone her,
So akaenda akajiuliza, huyu mtu mwenye ananisamee, mwenye ananiponesha siku ya leo sikukufa yenyewe balitaka niua,
she wondered that this person has saved me from death.
nini mimi naweza fanya kabisa, nini mimi naweza mrudishia juu ni msifu, juu aone kama kweli mimi namheshimia.
What shall I render to him for what he has done for me, to show my heart of gratitude?
Batu wasomai wanasema hii parfum yenyewe alikiaka kutia mkichwa ya Yesu, alikia kumigulu ya Yesu,
They say the perfume that this person poured on the feet of Jesus,
ilikuwa ni ya bei ya mwaka mzima. Maana ni tuseme salaire, hii parfum ilikuwa na valeur ya salaire ya mtu ya mwaka mzima.
it can be compared to a salary that a person could work for the whole year.
Maana walikuwa napagalaka hii parfum ilikuwa ni ba Herod, maana bale bafalme bakubwa, haiko kila mtu alikuwa anaipagala.
This was for very rich people.
Lakini inaonekana kweli kama ukaba alikuwa mbaraga wa kweli kabisa, tena mbaraga wa propre sana.
But it seemed as if she was a very professional prostitute.
Juu kwenye alikuwa anaweka hii makuta yake apate mpaka franga za kuuza hii parfum haikuwa mzaa.
Because she had to do everything you can imagine for her to make the money that she had to buy that perfume.
Akaangalia kitu kenye niko nacho mu maisha yangu kenye mimi naweza kufurahisha nacho roho ya mwenye ananisamee ni hii parfum.
And she said, how should I express my gratitude to the Lord for what he has done for me?
Amen. Ndio maana ndugu yangu nitaka kukulomba, kama unataka kufurahisha roho ya Mungu, usikuwa unaangalia tu kitu ya teketeke, kitu tu kenye hakitakusumbua, kitu tu kenye unaona acha nimupe hii. Hapana, abadilisha mawazo yako.
That's why whenever you're thinking about giving to the Lord, don't think about what is something I can give here easily.
Juu
No, think of something very precious and important to you.
kuko sadaka yenye inafungulaka maisha ya mtu. Amene.
There is offering that attracts blessings to your life.
Kuko sadaka yenye nashukishaka utukufu ya Mungu mu maisha yetu.
There is an offering that brings down the glory of God in our lives.
Mwingine ataweza zania tu ni sadaka ya pesa, hata kujitoa kuko kitu sacrifice unaweza jitoa mbele ya Mungu inashindia mwalimpatia Mungu mamilioni.
And it doesn't only have to be money, but it can be some things that you can do for God.
Kutoa ni mzuri, lakini angalia kitu gani ndio unatolea Mungu wako.
To give is good. But look at what is it that you are giving to your God.
Kweli ile unamtolea Mungu itashukisha utukufu wake mu maisha yako.
Is it going to glorify and bring the glory of God down into your life?
Niko na témoignage kidogo. Sasa tulikuwa Uganda,
I have a little testimony when we were in Uganda.
siku moja wakaita collecte de fonds, kutoa pesa mkanisa.
One day they call us to make our contributions, fundraise.
Enye nilikuwa nao nikamwambia Mungu unaniona na makuta za kuuza hata bunga kisha kutoka hapa sitazipata.
And then I saw, I was like, wow, all I have, if I give it away, I'm not even going to be able to buy some food.
Ilikuwa dimanche.
That was Sunday.
Nikatoa ile yenye nilikuwa nayo yote, ile yenye Yesu alikalaka nyuma ya kitunga sadaka kaona ule mwalimu, ule mama mwalitoshaka sente mbili.
Just like the widow lady that gave the offering from the temple.
Wakati nilitoa nikamwambia Mungu unaniona mimi nakutolea juu nakupenda.
Now I told God, you know my heart, I'm giving you, Lord.
Sikulipishe. Kesho lundi na 10h
And the day after, at 10,
milango yote kafunguka. Amen.
all the doors opened.
Na wakati milango ilifunguka, hakuna kitu kenye kilikuwa kinanistope.
And when the doors opened,
Kila kitu yote, step yote nilikuwa Inafunguka.
There was nothing that was standing in my way as a barrier. Everything was open for me.
Kufika yangu hapa Amerika ilikuwa ni sacrifice yenye nilijitolea, nikamwambia Mungu nakutolea, natoa na roho yangu yote uko naiona.
Even my coming here, it was a sacrifice. I said, God, I'm giving you and you see my heart.
Wakati Mungu aliona akashukisha utukufu yake.
And when God saw that, He brought down His glory.
Na ndio maana leo ninaishi utukufu ya Mungu.
And up until today, I'm still living that glory of God.
Na mimi nakwaka nasema siamalizaka juu Mungu iko na vya mingi sana vyenye anapaswa nipatia.
And I always say that I'm not done yet because God still has so much for me.
Hii ingali ya mwanzo juu vyenye vinapaswa kupata ni vya mingi sana, vyenye nilimfanyia na upendo bila kumulipisha ni vya mingi zaidi.
And this is just before the test because He still has so much to give me.
Na mimi nilikuwa sasa ule mwanamke ule mwenye walikuwa anaita mwenye zambi za mingi sana.
And I was like the widow that was very sinful.
Uko sawa ule mwanamke mwenye balikuwa batu washasema kama huyu kabisa, bakatafuta mwenye iko renommé muzambi njo huyu.
They were used to say, oh, if there is a sinful person, I was the one.
Nilitaka kukuomba siku ya leo kwa sawa ule mwanamke.
I wanted to ask you today to be like this woman.
Fungula roho yako mbele ya Mungu.
Open your heart before God
Wende umimine roho yako mbele yake.
and pour your heart before God.
Wende umwambie hakuna mwingine Mungu sawa na wewe.
And tell God there is no other God like you.
Shida zingali mbele yako lakini usiziangalie, angalia kwanza ukuu wa Mungu, inua kiti yake ya enzi.
You may still have problems, but do not look at that, but look in heaven.
Kuwa najua kuabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumtapa Mungu
Know how to worship and praise your God and honor your God
na mwili yako na roho yako na nafsi yako yote.
with your body, your spirit, and your soul.
Huyu mwanamke alimwabudu Mungu, alishindwa maneno ya kusema mkinywa, akamwabudu Mungu na machozi ya macho yake.
And this person ran out of things to say. She was crying before the Lord.
Inakuwa wakati yenyewe unakosa maneno ya kumwambia Mungu juu unaona vizuri na vibaya vinakuwa vya mingi, unashindwa kwa kuambia Mungu, usiogope.
So there are times whereby we feel like so much going on and we lack things to say to God.
Kuwa sasa huyu mwanamke mkaaba,
Be courageous like this woman.
mwanga machozi yako mbele ya Mungu, yuko na kuona.
Cry before the Lord as He sees you.
Sifu Mungu, mutape Mungu katika shida na matatizo yote uko napitia.
Worship God, praise Him through the problems that you are experiencing.
Ambia Mungu hakuna kama na wewe, juu kama ingelikuwa wewe jana bangeniua.
Say, God, if it wasn't for you, I wouldn't be dead. I would be dead yesterday.
Lakini nakutolea hii sadaka, nakutolea hii manukato ya thamani sana.
But I give you this precious perfume before you.
Juu hakuna mwingine mwenye nizepatia, batu wote bafalme wote wako chini yako, wewe peke yako mfalme yule wa bafalme wote.
Because everybody else is under you and you are above everyone.
Kumbuka maneno yote Mungu alikufanyia, Mungu alikutendea yote, ndio umrudishie heshima na shukrani.
Remember all that God has done for you as you are thanking Him.
Tolea Mungu kile kenye kinaluma ndani ya roho yako, ndio kenye mupatie.
Give something that is dear to your heart.
Mungu alipenda wewe utakuwa hapa juu usikie message.
God wanted you to be here so you can hear the message.
Kuna mara kitu moja nafungana mu maisha yako juu unashindwa kisa kumsifu Mungu wako.
Now there are so many things going on, sometimes it's hard to worship.
So unaona ba Amerika balionaka kama kuku haitastahili kupatia mwingine sio kumwambia merci.
Sometimes Americans see that, oh, maybe a chicken is very little to give to someone.
Chicken iko kiloko. Bakakamata ule banaitaka ni mkiswahili ile kuku ya kabambi ile.
They grab
Dendo ni Mfransa kama ni Mulingala, kuna kwaka jina moja ya Kiswahili dendo bana bata muzinga, maana una muzinga wa bata.
Bata Mzinga. They bring a turkey.
Juu ya nini wewe unaweza Mungu wako unaweza mupatia kuku na uko na kitu kile unaweza mrudishia kia kabambi sana.
And what is it that you can give to your Lord that is so much?
Fungula roho yako siku ya leo, angalia nini unaweza bariki nayo Mungu, nini unaweza mrudishia nayo Mungu shukrani kwa siku ya leo. Angalia ile yenye unatiaka pale unasema hii sigusaki yako, maana siku ndagusa kwa hii problem hapa, maana na mimi maana ndio siku yangu ya mwisho.
Something that you say, oh, if I give this, I might be in trouble because this is all I have.
Angalia kenye Mungu iko capable ya kufanya mu maisha yako, pali uangalie kitu kenye uko nacho wewe.
So look at it. What is it that you are capable to do for the Lord?
Angalia kenye Mungu anatarajia kufanya kesho ndani ya jamaa yako, ndani ya watoto yako, umpatie ile sacrifice, ile offrande yenye inatoka ndani ya roho yako kama vile aksanti.
And look at what God is doing in your life, and from your heart, what can you give to the Lord as you are expressing your gratitude?
Mungu wako kweli unajua kumheshimia?
Do you know how to honor your God?
Unajua kumsifu Mungu wako?
You know how to worship your God?
Nampenda David, ndio maana Biblia ilikuwa inasema David alikuwa mtu kufatana na roho ya Mungu.
That's why I love David, because he was called a man after God's heart.
Juu David alikuwa anasema
He was saying,
Roho ndani yangu inamsifu Mungu, au dedans de moi.
That my heart within me worships God.
Roho ndani yangu inamsifu Mungu. Kila kitu kyangu.
Everything within me.
Kila kitu, kila kitu maana ni everything.
Now everything within me
Ni ya kumsifu Mungu.
worships God.
Ikuwe nywele yangu ni za kusifu Mungu, ndio maana ule mwanamke alizitumikisha kumuabudu nazo Mungu, kumpanguza miguu ya Yesu.
I could be my, that could be hair, just like the lady did. She used her hair to worship God.
Maisha yangu ni ya kumsifu Mungu.
My life, I can use it to worship.
Pesa zangu ni za kutumikia Mungu na kumtukuza Mungu wangu na kumheshimia.
I can use my money to honor and worship and serve God.
Kila kitu niko nacho kyote ni kia kumsifu Mungu.
Everything that I have is to worship God.
Kweli ndugu yangu, wewe vitu yako vinamsifu Mungu, wala ni wewe peke tu na kwako unasifu Mungu na vitu yako unasema ah, hivi ni vyangu.
Do your belongings worship God?
Tumusifu Mungu na kila kitu yote tunaweza kuwa nayo.
Let us worship God with everything that we have.
Mungu niwaambia ukampatia anarudishaka.
Our God is good. When you give Him, He gives back.
Lakini usimkopesha aseme mimi nakupatia Mungu juu kesho nipatie. Hapana, ile haiko kumsifu Mungu.
Oh, don't say, God, oh, I'm going to borrow you what I have.
Ile haiko kumwabudu Mungu na haiko kumheshimia.
That is not to honor or worship God with what you have.
Wakati unampatia usiangalie ulimupa Mungu, kesho pastor anapita na kiatu amupe aseme ya zile franga yangu ndio aliuza mo kiatu. Hapana, ile haiko kutolea Mungu.
When you give money away and then you see pastor passing by, you say, oh, he used my money to buy that suit.
Patia Mungu ujue kama unapatia Mungu.
Give it as if you are giving it to the Lord straight.
Mungu alitupatia na sisi tunamrudishia.
When He gives you, you give Him back.
Juu Biblia inasema kama Mungu akulake na Mungu akunywake.
God does not eat or drink from what you are giving.
So usikuwa unazania sadaka zinatoka kama Mungu ndio anazikulaka, hapana.
So don't think God is eating from those offerings, but belongs to God.
Lakini ni makuta za Mungu. Anasema mulete manguo, mulete maoro, mulete mapesa, mulete kila kitu chote mnyumba yangu.
Bring everything in my house,
Juu nyumba yangu isikose ndani chakula.
so my house will not lack from food.
Juu kesho watumishi wasende tafuta makazi, aseme oh, hatukusoma Biblia ndio maana leo hatukukuwa na upako, juu tunaenda tafuta franga. Hapana.
So when servants of God will not say, oh, we went to look for other job because we were not taken care of in the temple.
Letea Mungu kila kitu yote yenye unaweza, yenye uko nayo, kumwambia Mungu tu aksanti.
Bring everything to the Lord as you are giving Him thanks.
Samo ya leo haukukuwa na kitu ya kujitayarisha, jua kukuwa na yo kama haukukuwa na tabia ya kujua kama wanapatiaka Mungu aksanti.
Probably we are not too used to have thanksgiving to the Lord today.
Leo juu ulikuya na ujue kama Mungu anampatiaka kitu juu ya kumwambia aksanti.
And you probably didn't know this is the day where we do so.
So kama ukakuwa na ile roho ya kumwabudu Mungu wako na vitu yenye uko nayo,
If you have that heart and mind to worship God,
bila kukusukuma, bila kukulomba, bila polisi nyuma yako, wewe peke na dhamiri zako.
without pushing you or doing anything, just your heart, what your heart says.
Mungu akwake na anasema nipe hiki juu nikupe hiki, ile nakuwa ni bongo, mimi nakatalaka hili.
God will not ask you so much, give me such and such so I can give you such and such.
Lakini unampatia saa Abel,
But you just give Him like Abel did.
unampatia saa vile Noa, unampatia saa vile mwanamke mkaaba.
You give him as Noah did. You give him as the prostitute lady did.
Ule mwanamke mkaaba mpaka leo tuko tunamsoma ndani ya Biblia. Mimi natiaka jina yangu fasi yake.
And up until today, we are still reading about this lady. And I put my name in the place of her
Juu alijua tu kumheshimia Mungu na kumwabudu.
because she knew how to honor God.
So ndugu yangu, mimi nashukuru sana juu leo ni siku ya Thanksgiving. Tena mimi naendelea kuwashukuru na kuambia happy Thanksgiving, hata ishakuwa ilishapita, lakini tungali mwa ile mwezi, mwa hii wiki ya Thanksgiving. Amen.
So I thank you and I praise the Lord for all of you because we are still in the week of Thanksgiving.
So happy Thanksgiving again. Mungu awabariki
Happy Thanksgiving and ninawaambia.
na kutusaidia kutusukuma mbele sawa vile wamama wadhaifu.
And may the Lord bless you as He keeps pushing us forward.
Ba mama yangu wote nawapenda sana na Mungu awabariki. Pastor, Mungu akubariki
I love you, mothers.